Kwa taarifa hiyo tuangazie taarifa nyingine. Mhubiri tata Paul Mackenzie na washukiwa wenza 94 hii leo wamekumbwa na mashtaka ya ugaidi katika mahakama kuu ya Shanzu. Wakifika mbele ya hakimu Joe Amido, washukiwa hao walikanusha mashtaka hayo na mahakama kutoa amri kuwa watasalia korokoroni mpaka tarehe 6 Februari. Hapo siku ya Jumatatu, Mackenzie na washukiwa wenza 30 walifika katika mahakama kuu ya Malindi ambapo walikumbwa na mashtaka ya mauaji.
Nyote ambao nimewataja majina mkiwa wafuasi wa Good News International Ministries, ambalo ni kundi la uhalifu lililopangwa, mlijihusisha na vitendo vya uhalifu wa jinai na hivyo kuhatarisha maisha na kusababisha vifo vya wanachama na wafuasi 429. Paul Nthenge Mackenzie, ni kweli ama si kweli? Na maelezo ni kwamba inadaiwa kwamba mnamo tarehe mbalimbali kati ya mwaka wa 2020 na mwaka wa 2023 katika msitu wa Shakahola ulio kaunti ya Kilifi, nyote ambao nimewataja majina mlikuza imani kali ya kidini kwa nia ya kuwezesha vurugu zenye misingi ya kiitikadi. Accused persons, save for number 4 and number 92, will be remanded in the respective GK prison facilities that they were remanded previously, pursuant to the orders that had been issued in miscellaneous 77 and 152 of this year. And that shall include accused number 32, who shall, for avoidance of doubt, be remanded at Shimo La Tewa Women's Remand. Accused 492 shall be remanded at Shimo La Tewa Prison.
Tukiacha